Jimama limenogewa linataka ndoa na mimi. Jimama limenogewa linataka ndoa na mimi. Vizuri navyo likuna linataka ndoa na mimi. Kwangu tepe limeloa linataka ndoa na mimi. Naishia hapo hapo. Ukitaka kusikia ngoma yote nenda YouTube Boomplay.
Zawadi ambayo mlikuwa nasema mtaka mwape wa Tanzania, wategemee kuipokea lini, na kama siku za hivi karibuni au tayari msha?
Zawadi nimeitoa tarehe 9, namshukuru Mwenyezi Mungu na Watanzania wameipokea kwa kishindo kikubwa. Maana namba zimekuwa ni kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Zawadi yenyewe tumetoa zaidi ya nyimbo. Tumetoa EP inaitwa Zawadi, hivyo hivyo Zawadi EP ikiwa ina nyimbo 4, ambayo nyimbo ya kwanza inaitwa Kizaizai, nyimbo ya pili inaitwa Chochoro, nyimbo ya tatu inaitwa Jimama, nyimbo ya nne inaitwa Saula. Hakuna nyimbo mbaya, nyimbo zote ni kali na Watanzania wamezipokea kwa kishindo kikubwa, kwa sababu views zimekuwa ni nyingi Boomplay, views zimekuwa ni nyingi YouTube. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na nachotaka kuambia Watanzania, tuna video zote 4 mkononi. Kwa kuanzia nafikiri kuanzia leo, kuanzia kesho tutakuwa tunafanya media tour. Tukimaliza media tour tunaanza kuachia video.
Okay, kwa nini tuliamua kutoa zawadi kwa Tanzania aina ya nyimbo na isiwe zawadi nyingine?
Tulifikiria kwamba ni zawadi gani ambao unaweza kaitoa Watanzania wote wakaenjoy, kwa sababu bro, nchi ina wananchi milioni 60. Milioni 60, 62, milioni 60 kama sijasahau, au sio? Sasa mimi sina utajiri kama Bakhresa au Mo Dewji, uongo mke wangu kusema kwamba eti kila Mtanzania labda tumuingizie hata 1000 1000 au tumnunulie t-shirt au kila Mtanzania tumnunulie hata pipi pipi 50 50, hatuwezi. Kwa kidogo tulichonacho, mimi na mke wangu tukashauriana kwamba mke wangu tena ndo aliniambia kabisa, mume wangu una kipaji cha kuimba, kwa nini zawadi yetu isipitie katika kipaji chako? Nikamwambia sasa sisi ni watu ambao tunaamini Mungu, vipi tutaimba nyimbo gani? Ukiimba hapo kwaya nyimbo za dini utakuwa umebagua sasa, kwa sababu Muislamu hatasikiliza. Ukiimba nyimbo ya labda mfano ukaimba kaswida umebagua, Mkristo hatosikiliza. Kwa hiyo imba kitu ambacho kila mtu ataenjoy, ambacho tukapata ni Bongo Flava. Kwa hiyo ndani ya zile Bongo Flava tumeimba ngoma 4 zenye maadhi tofauti tofauti. Yaani ukisikia ngoma ya kwanza Kizaizai tofauti kabisa na Jimama, Singeli Jimama. Ukisikia Jimama tofauti kabisa na Chochoro Laga. Sikia Chochoro tofauti kabisa na Kizaizai, nyimbo fulani ya kimaisha taratibu na unakuwa una bro, yani ninavyokuambia
Sikiliza hadi unatikisa kichwa kidogo.
Ngoma ni kali zote, yani EP imeshiba, EP na nyimbo 4 zote ni kali. Cha kufanya tu ni waingie YouTube, au sio? Aizi Kitenge pale, sikiza ngoma zote, like, comment, subscribe account yangu, kwa sababu yanayofuata baada ya hapo ni makubwa zaidi ya tuliyoanza nayo.
Hizo nyimbo vipi? Shemeji alikuwepo katika utungaji?
Mimi siwezi kufanya kitu chochote pasipo mke wangu kuwepo. Kwa hata kama kuandika, kutunga nyimbo hajui, lakini anaweza kaniambia bana, unajua kuna ile R na elo, sijui elo na R, au sio? Kwanza nikajisahau niko naimba R, mke wangu akaniambia umekosea hapo, fanya hivi na hivi. Kwa kila kitu huwaga namshirikisha yeye.
Kwa hiyo mahaba yakazidi hadi kwenye nyimbo.
Ya, na kuna nyimbo moja hivi ya Kizaizai, video yake huyu kuna kipande fulani kacheza hatari.
Wacha.
Kafanya vizuri sana. Ana kipaji.
Kaua.
Mke wangu ana kipaji cha kuigiza, mimi sinakwambia.
Bi Juliet, na wewe umeua.
Hamna, kawaida. Si unajua mtu anasifiaga cha kwake, kwa hiyo lazima anipe sifa hizo.
Yule mke wake.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi hadi kwenye kazi mna mambo yenu fulani.
Tunasapotiana kwenye kila kitu.
Umecheza nini katika hicho kipande? Sema umeua sana. Hebu tuambie, ilikuwaje kwaje hadi akakushirikisha? Ulionekana umefiti kwenye hiyo sehemu?
Ilionekana nimefiti kwenye hiyo sehemu na ndio maana nikamwambia bwana tusipate tabu kutafuta mtu. Mimi si nipo, nitacheza mimi.
Mama mwenyewe.
Ndio.
Mama IZ. Kuna nyimbo gani ambayo unaikumbuka ya IZ? Unaweza ukatuimbia hapa kidogo?
Mimi bwana sio mwimbaji. Nazikumbuka kwa majina lakini kuimba siwezi.
Yaani jina gani ambalo la nyimbo unaipenda ukisema da IZ hapo umeua kabisa?
Mimi nyimbo, majina yote ya nyimbo na nyimbo zote ni kali kwa sababu mimi huwa nikiwa nyumbani nazisikiliza. Yaani naomba hii ishe nisikilize hii. Naomba hii ishe kwa sababu zote ni kali kwa sababu ziko kwenye maazi tofauti tofauti.
Na Kwa nini unahisi aliimba Jimama?
Aliimba Jimama kwa sababu ya kuwafurahisha tu watu vile jinsi wanavyoniita mimi. Sababu wengi wanasema kwa nini kaoa Jimama? Kwa nini kaoa Jimama? Kwa hiyo naye akatunga wimbo kupitia hilo jina Jimama.
Oh, kwa hiyo Jimama akahamishia kwenye nyimbo.
Yeah.
Aizi, kwa nini Jimama?
Unajua nyimbo hii ya Jimama, kolasi yenyewe ya Jimama nimeimba kitu ambacho watu wanazungumza. Unajua tukipita hata mtaani, Jimama limenogewa lile, Jimama limenogewa lile paka limefunga ndoa. Kwa hiyo maana mimi nikaimba nikapita mle mle, Jimama limenogewa linataka ndoa na mimi. Nikapita mle mle. Unaona, kwa hiyo maneno ya wananchi mtaani mimi niliyafanya kuwa nyimbo. Umeona? Kwa hiyo ndo nikapata wimbo unaitwa Jimama, ni bonge la singeli bro. Na
Hebu tuimbie, hebu tuimbie, hebu tuimbie, tupe kionjo kwanza. Hiyo nyimbo ya Jimama, tupe kionjo kwanza, tupe kionjo. Mashabiki wanataka kufahamu, mashabiki wanataka kufahamu.
nitakuimbia ngoja kwanza nitakuimbia ngoja kwanza nizungumzie.
No, tuimbie sasa hivi.
Unasikia bro? Na nakuhakikishia kabisa ndani ya mwaka huu, siongei kwa nia mbaya, au sio? Hakuna singeli kali kama ya Jimama na hakuna bongo flava nzuri. Zipo, lakini hizi bongo flava nimezozitoa mimi ni moja kati ya nyimbo nzuri. Unaona vizuri. Afu kitu kingine bro, nachokiomba ni kitu kimoja kwamba hizi nimetoa zaidi kwa wananchi EP ikiwa na nyimbo 4. Umeona? Naomba hata wasanii wakubwa wakina Marioo, wakina Diamond Platnumz, wakina Harmonize, kina Rayvanny, kina Nandy, kina Billnass, wajaribu kutuangalia na sisi ambao tuko bado tuko chini. Wajaribu kufanyaje kusupport. Unajua wale mbali na kuwa wasanii ni wadau wa muziki, wanaopenda muziki, ni maisha yao muziki. Kwa hiyo sio lazima mtu amsupport msanii wake aliyemsaini, hapana. Unaweza kuona tu udogo japokuwa ametoa hii zawadi kwa lengo la kuwaburudisha Watanzania, lakini mbona ana kitu, mbona EP yake ni kali. Anafanyaje?
Shike mkono.
Na sio lazima kushika mkono na kusainisha, hapana. Kuna jinsi ya kumshika. Mfano Diamond Platnumz ana media yake Wasafi, au sio? Jamani chezeni ngoma za dogo huyo. Pigeni video za dogo huyo. Umeona vizuri? Bro, Harmonize kwa mfano ana show yake ya Harmonize Carnival, au sio? Ni show kubwa ile, kila Mtanzania anaisubiri kwa hamu, au sio? Kwanza akaamua tu kwa sababu kwenye list yake sijaona pale msanii mdogo hata mmoja. Wasanii wote ni wakubwa. Kwa hiyo naona kama ametutenga fulani sisi, au sio? Sisemi kwa nia mbaya, ila kama ametutenga fulani, kwanza akaamua tu ngoja nichukue kipaji nikiinue dogo, njoo perform, fanya vizuri kwa sababu EP yako inafanya vizuri mitandaoni, nyimbo zako zinachezwa kwenye media, au sio? Perform tu hapo mdogo wangu, uende zako mjini.
Sasa hawezi kuwaita kama nyinyi hamfuati Harmonize. Harmonize unaweza kumfuata msanii yote, unamtafuta bwana blaza, mimi naimba na nyimbo yako na nini, unatafuta management. Je, wewe umefanya hivyo?
Nikwambie kitu bro, unajua wasanii wakubwa, au sio? Kukutana nao sio kitu ambacho ni rahisi. Naongea ukweli, au sio? Kukutana nao ni kitu ambacho sio rahisi. Na hata unapomtext, yeye ana text, anatumia message na watu zaidi hata ya 100 au 500 kwa siku, au sio? Kwa mpaka uone message yako wewe ni kazi. Lakini kazi nimeifanya mimi, nimeingia studio, au sio? Nimeshoot video na nimehakikisha nyimbo zangu zinafika kwenye media. Na hata pale YouTube zinafanya vizuri, na pale kwenye dashboard yangu YouTube inaonyesha mastaa wote wametazama nyimbo, yani Diamond, Marioo, Harmonize, Alikiba. Dashboard yangu inanionyesha kabisa mastaa wote unaojua wewe kwenye nchi hii wametazama nyimbo zote 4.
Wametazama afu akavunga, hajataka kumtafuta aliye.
Sisemi wamevunga. Ukisema hivyo unakuwa unakosea, au sio mwanangu? Inaweza kawa wako busy na mambo yao mengine, lakini nachowaambia kwamba watukumbuke, wanikumbuke, waangalie kabisa EP ameitoa hizi kitenge ni bonge la EP, EP imeshiba, ina ngoma karibu, ngoja tumsupport tu mdogo wetu, au sio? Na lengo ni kutoa zawadi kwa Watanzania wote, au sio? Wa enjoy, au sio? Na Watanzania ndio shabiki wa wasanii wote wakubwa unawaona. Kwa Harmonize akichukua EP, akimchukua IZ akaenda akampeleka kwenye tamasha la Harmonize Carnival tarehe 5, ina maana amesaidia kufikisha zawadi kwa kila Mtanzania. Diamond Platnumz akichukua ngoma akizichezesha kwenye media yake amesaidia kufikisha nini? Kufikisha zawadi kwa Watanzania.
Okay, sawa sawa sawa, nishakuelewa, lakini kuna kitu kinaitwa connection. Inabidi utafute connection ili wasanii hao wakubwa waweze kukushika mkono. Kama ukikaa hivi uweze kupata connection. Cha msingi fanya connection uweze kuipata.
Linawezekana kila kitu kwa sababu tayari Watanzania washa prove kwamba IZ pamoja kuwa ni mume wa mtu ameoa, lakini Ana kipaji kikubwa na wamethibitisha hiyo kwa EP yangu ya Zawadi niliyoitoa, au sio? Kwa hata ukisoma comment nyingi kwenye YouTube yangu pale au kwenye Instagram yangu, wananiambia hizi hatutaki hii zawadi yako ishie hapa tu, au sio? Tushagundua wewe ni msanii mwenye kipaji kikubwa na kizuri, au sio? Hebu kuwa endelevu, kuwa unatoa tu ngoma si tu enjoy. Na lengo langu mimi na mke wangu ni kuwafurahisha Watanzania wote, au sio?
Enjoy zaidi.
Wa enjoy zaidi, umeona? Kwa sitoishia kwenye hii EP, kuna mwendelezo, au sio? Kwa kila kitu kinawezekana na naamini Mwenyezi Mungu atasaidia kila kitu.
Okay, mimi sasa tunataka tuimbie hii nyimbo ya Jimama hiyo. Tupate message senti kutoka uliyomwimbia. Nadhani hiyo inahusu bibie, si ndio? Tuimbie basi hiyo nyimbo ya Jimama huku bibie akiwa akikutizama kwa jicho fulani fulani hivi. Unajua kuimbiwa si kitu cha mchezo.
Yeah.
Wengine wameweka kwenye bango ujue. Ukizingatia mwezi huu ni mwezi wa mahaba ndindini.
Jimama limenogewa linataka ndoa na mimi. Jimama limenogewa linataka ndoa na mimi. Vizuri navyo likuna linataka ndoa na mimi. Kwangu tepe limeloa linataka ndoa na mimi. Naishia hapo hapo. Ukitaka kusikia ngoma yote nenda YouTube, Boomplay, sikiliza.
Naona tabasamu kwa mbali. Tabasamu kali kabisa.
Wewe mchokozi wewe.
Nyimbo hiyo sasa umeimbiwa hapa. Na kuhusu hiyo.
Ndio.
Umepokeaje kwanza?
Nimepokea vizuri kwa sababu wakati inaandaliwa nilikuwepo.
Kwanza tu ulivyoimbiwa hapa sasa hivi. Nilikuwa kuona ni jicho fulani fulani hivi na mtizama tizama ndio umemkonyeza ishi hapo.
Hapana bwana, sijamkonyeza.
Umejisikiaje ulivyoimbiwa?
Burudani.
Burudani kabisa.
Yeah.
Okay, kuna watu wanatizama na kuna watu wanapenda kufuatilia lifestyle yenu, mnaishi vipi, umeona? Kuna watu wanawapenda sana jinsi mlivyoonyesha maisha yenu public, umeona? Sasa tunataka tuwape neno moja hivi ili wabaki nalo, Kupitia Maks Media waweze kulifahamu kwamba Izee Kitenge nimeongea hiki, Bi Juliet nimeongea hiki.
Maana mapenzi, unapokuwa na mpenzi wako haijalishi ni mzee, ni kijana, ni mtoto mdogo umemshinda umri, mfurahishe, mweke wazi, funga ndoa, asipende kuzini. Kitu kingine bro, wakitaka kuenjoy zaidi wafuatilie peji zetu za mitandao ya kijamii, IZ Kitenge Instagram pale, IZEE_Kitenge, YouTube IZ Kitenge, waingie wa view nyimbo zetu, wasikilize, enjoy, wa subscribe, wa comment, wa like, ya na mitandao yote.
Katika Instagram jina la Izee Kitenge nani analitumia?
Mimi
Yaani ni kwamba unaendesha mwenyewe au kuna mtu ambaye mmemweka special kwa ajili ya kuweka mambo yenu?
sipendi kuendeshwa na mtu akaunti yangu, hata nitakapokuwa zaidi na zaidi. Napendaga ninachokiposti mimi kiwe kimetoka kwenye mkono wangu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo unapopost ile caption fulani fulani hivi ndani ya mahaba ndio wewe mwenyewe ulikuwa unaandika?
Ni mimi tu naandika mwenyewe basi. Mke wangu labda ndio mara nyingi nakuwa naye, hatunashauriana.
Oh.
Andika hivi na hivi na hivi, tunaandika posti hii leo. Tunaposti, baadaye posti hii, sawa mke wangu.
Oh, bibi, hongera sana.
Asante.
Unapostiwa kwenye account kubwa.
Kawaida.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho ni kwamba nawaambia tu jamani, waamini kilichopo, kwamba wasibaki kwenye ile amana ya mwanzo kwamba hivi ni kweli, hivi ni kweli. Kilichopo ndo kipo. Watuombee tu tuendelee kuishi basi.
Tuendelee kupendana.
Yeah.
Penzi letu liendelee.
Lidumu.
Mwaka gani?
Mpaka kifo kitutenganishe.
Zawadi nyingine tegemea lini?
Wataiona, waendelee kutufuatilia, wataona zawadi nyingine.